To my channel. And also press this bell icon.
Naam, dakika 90 za mchezo wa Kariakoo Derby, wekundu wa Msimbazi Simba wakikaribishwa na kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika zimeweza kutamatika, ambako Dar es Salaam Yanga Afrika wameweza kuonesha tena ubabe mara baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuruhusu kupoteza alama tatu kwa kuweza kufungwa goli 2-1. Dakika 90 ndizo ambazo zimetufanya sisi tuweze kuzungumza na mchambuzi ambaye atakuja hapa kuweza kutupitisha kuweza kujua nini ambacho kiliweza kutokea. Lakini nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Smart Fashion. Hawa ni wauzaji wa nguo za kike, wanapatikana mtaa wa Raha na Mchikichi pale Kariakoo. Mbele yangu yupo mchambuzi ambaye ukitazama uso wake ni kama umepoteza nuru. Kuna uhusiano gani kupoteza kwa Simba na uchambuzi wako katika soka?
Yes. Kama nilivyoongea, dabi siku zote zinaamuliwa na vitu vingi sana. Hizi mechi zinachezwa sana ndani ya uwanja, zinachezwa sana nje ya uwanja, lakini mara nyingi nimependa kuongelea dabi ni mechi ambayo inaamuliwa na timu yoyote ambayo inakuwa ina uhitaji wa ushindi. Yes, mechi ilikuwa nzuri sana kiufundi, walimu wote wakubadilika, lakini walishabiana kimbinu. Mwalimu Miguel Gamondi aliingia na 4-2-3-1 katikati double pivot, Khalid Aucho, Mudathir Yahya, watu watatu juu, Maxi Nzengeli, Clement Mzize pamoja na Stefano K Azizi. Namba 9 kamaliza Joseph Gede ambaye kwangu mimi leo naweza nikasema ndo man of the match. Goli zuri sana anafunga, ana receive mali vizuri, inapigwa pinpoint kutoka kwa Khalid Aucho, anamtambuka vizuri Chifondi Maloni, anaenda kufunga goli. Kwa hiyo kwa mechi ya leo sanaa ya mpira tumeiona. Mchezaji mmoja mmoja tunaita individual skills imeenda kuamua. Tumeona Stefano K Azizi ni kama ameshafunga ndoa na Simba Sports Club. Anapojisikia kufunga anafunga, anapojisikia kuassist ana assist. Miongoni mwa mechi ambazo ana relax sana kucheza ni hizi mechi against Simba Sports Club. Mwalimu Miguel Gamondi aliyofanikiwa kwa wini Simba katika eneo moja. Yeye alidili na kufanya vitu vyote muhimu ndani ya uwanja. Hakutaka kucheza mpira, aliwaruhusu Simba, mnataka kucheza mpira, chezeni mpira, mimi nitacheza objective ball. Pale ninapomiliki mali naenda kufanya mambo yote muhimu ambayo yanahitaji kutafuta goli. Tazama mechi against Mamelodi, alicheza hivi hivi the same. Aliwaruhusu Mamelodi wacheze mpira, yeye akipata mpira anatumia sekunde 8 hadi 7 kufika katika eneo la timu pinzani. Akafanikiwa kufunga goli ambalo kwa bahati mbaya au bahati nzuri haikuwa siku hiyo kazini. Kocha refa katika ile mechi anaenda kukata lile goli la Stefano K Azizi. Aina ile ya mpira au falsafa ile ya mpira akaja kuihamisha katika hii mechi ya leo. Alijua kabisa Simba Sports Club watakuja kucheza direct football. Kama anacheza direct football, sisi tunakaba katika low marking. Kwenye kukaba katika low marking ina maana kwamba unawasubiri watu wafike katika eneo lako. Unapotoka kwenye mpira unatumia wings zako. Kwa Yanga leo walikuwa na Clement Mzize ambaye hivi karibuni amekuwa na ubora mkubwa sana. Anaingia, anafunga, ana assist. Mguu wake wa kushoto umekuwa ni mguu wenye thamani sana kadi siku zinavyozidi kwenda. Upande wa kushoto kuna mkimbiaji mwingine Max Nzengeli. Haya maeneo mawili ndio alikuwa maeneo bora sana ya kuua Simba Sports Club. Kwa hiyo Mwalimu Miguel Gamondi, sayansi ya mpira leo imembeba. Uwezo wa wachezaji binafsi, mchezaji mmoja mmoja umembeba. Timu yake kiujumla katika eneo la kudefense, katika eneo la midfield limembeba. Simba Sports Club sio kama alicheza vibaya sana, ila alikubali au aliruhusu kuingia katika ule mtego wa Yanga Sports Club. Japokuwa kwenye dakika za mwanzoni kuanzia ya kwanza hadi ya 10 Simba alifanikiwa kutengeneza nafasi zaidi ya 3. Ila changamoto ambayo ipo ndani ya Simba Sports Club ni kuzitoa hizi nafasi kuzigeuza kuwa goli. Tushaona katika mechi against Ali anatengeneza nafasi 7 Taifa, dakika 90 zinaisha anashindwa kufunga goli. Tazama mechi ya leo katika dakika ya kwanza hadi dakika 10, nafasi karibiani 3 za wazi. Free header ambazo anapata Kanuti anaenda kukosa. Nafasi ya shuti aliyopiga Clatous Chota Chama anaenda kukosa. Nafasi zaidi ya 2-3 za wazi wanaenda kuzikosa. Yanga wanarudi mchezoni, wanawasubiria Simba, wanawakabia katika low block, wakipokonya mipira zinapigwa pasi 2-3, wanaingia kwenye boksi, wanaenda kuleta uhatarishi. Tazama goli la kwanza the same. Pasi 2-3, Yanga wapo kwenye boksi, Stefano K Azizi anatumia ubora wake, anatumia uzoefu wake Huyu mwamba yupo moja kwa moja katika kikosi cha Burkina Faso. Kikosi cha Burkina Faso ambacho kina mastaa wengi sana, wakina Waitala, wakina Atula, ina mastaa wengi ambao wanacheza barani Ulaya, lakini huyu mwamba anaingia direct, anatumia uzoefu wake, anamwadaa bwana mdogo Hussein Kazi, anaenda kumchezea faulo, linapatikana goli la kwanza kwa mkwaju wa penati. Kwa hiyo kiujumla walimu wote wawili waliingia na mbinu nzuri sana, lakini mwalimu Benchika aliruhusu au alikubali kuingia moja kwa moja kwenye huu mfumo wa mwalimu Miguel Gamondi.
Kwa dakika 90 ambazo zimepigwa, ukianza kabisa kikosi kilivyoanza, mwalimu Benchika alianza na force number 9, wakati huo ukimzingatia Gamondi yeye ameanza na double striker, striker wawili, kwa maana ya kwamba mmoja anataka ashambulie zaidi na mwingine. Wewe kama mchezaji unaweza ukanielekeza, mimi kidogo nimekugusia hapo, hebu tuone.
Yes, kimfumo mwalimu Benchika kama nilivyoongea, washambuliaji ambao wameletewa ndani ya Simba Sports Club bado kuna tathmini kubwa sana ambayo inabidi ifanyike. Tazama kwenye benchi lake ana washambuliaji wawili, Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael. Lakini kwenye mechi kubwa kama hii unaona hawa watu wote wawili hawaanzi. Anaanza na forcing number 9, anaanza na 9 kivuli au 9 kuiforce. Nini maana yake? Kuna daraja ambalo mwalimu Benchika analihitaji ndani ya Simba Sports Club analikosa. Kuna aina kiwango ambacho anakihitaji kukipata kwa mastreka wake anakikosa. Huyu mwalimu ndio anashinda na wachezaji katika uwanja wa mazoezi. Huyu mwalimu ndio anakaa muda mwingi na wachezaji kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo kwenye mechi kubwa kama hii anaposhindwa kuwapa nafasi mastreka wake, inabidi watu ambao wapo katika kamati ya usajili ya Simba Sports Club wajadili kuhusiana na performance za hawa watu wawili, namuongelea Omar Jobe pamoja na Fred Michael. Na sio mara kwanza kwa Benchika kuwaacha benchi katika mechi kubwa. Mechi against Ali nyumbani na ugenini wanashindwa kuanza, wanakuja kuingia kipindi cha pili pale ambapo timu inakuwa imezidiwa. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Simba Sports Club kuna changamoto kubwa sana. Na kwa faida wasikilizaji na watazamaji, mtu ambaye anatumika sasa hivi kama mshambuliaji tegemezi ndani ya Simba Sports Club ni huyu Kanuti. Majukumu yake ni kama kiungo mshambuliaji, kama kiungo mkabaji, lakini timu inapokuwa inaenda kushambulia, yeye ndo anaruhusiwa kukimbia kwenda kuwahi katika boksi. Ana faida ya hiti yake kuruka mipira ya kichwa. Ndio maana sishangai msimu huu ndani ya Simba Sports Club katika michuano yoyote, yeye ndio mchezaji mwenye magoli mengi. Amefunga katika AFL, amefunga katika Ligi Kuu Tanzania Bara, amefunga magoli katika hizi mechi za Azam Confederation. Kwa hiyo kwangu mimi, aina mchezaji kama huyu unapomforce kwenda kucheza katika eneo la namba 9 unakuwa unamkaba. Bado hana uzoefu. Unajua namba 9 ni sanaa, ufungaji ni sanaa. Sanaa ya kufunga ipo kwa wachezaji ambao washazoea ufungaji. Kwa Kanuti yeye bado. Tazama Frieda ambao anaipata ile, anashindwa kutafuta engo, anamlenga moja kwa moja Djigui Diarra. Tazama nafasi moja alifanywa setup na Saido Ntibazonkiza, yeye na golikipa anapiga mpira unaenda kutoka nje. Hii changamoto inabidi itatuliwe sana. Isipotatuliwa kwa mapema itakuja kuletea sana shida Simba kwenye hizi nyakati zinazokuja. Tazama mwalimu Miguel Gamondi alivyoingia, aliingia na mastrika wawili lakini mmoja akitokea wide. Huyu Clement Mzize alicheza kama winga ambaye inaruhusiwa kuingia kwa sababu Mzize akicheza kushoto, akicheza huku kulia anatumia mguu wa kushoto. Faida yake kutumia mguu wa kushoto ina maana anaweza kuingia kwenye boksi na kupiga pasi katika half space au kukevu kwenda kuisaidia timu yake katika kupata ushindi. Tazama kuna muda ashaingia kwenye box kama mara mbili, anamtambuka Chiponi Maloni, anamtambuka Shabalala. Hile ndo faida ya mtu kama Clement Mzize kumchezesha upande wa kulia huku akiwa anatumia mguu wa kushoto anaweza kuingia ndani. Kwa hiyo mwalimu Miguel Gamondi alifanikiwa nafasi ngumu kuzitengeneza kuwa goli. Kwa Simba Sports Club walishindwa kutengeneza nafasi rahisi kuwa goli. Kwa hiyo hizi mechi ukiachana na mbinu za mwalimu zinahukumiwa na quality ya wachezaji. Goli zuri sana anafunga Joseph Gwede. Tazama the way anavyo receive mali, inapigwa pinpoint pass, pasi moja hatari sana kutoka kwa midfield fundi Khalid Aucho. Inaenda kumkuta kwa utulivu mkubwa, ana receive mali, anamtambuka golikipa Ayoub Lakred, anaenda kufunga goli. Kwa hiyo mastriker leo wameweza kumlipa mwalimu Miguel Gamondi katika hii falsafa yake aliyoingia nayo katika siku ya leo.
Goli la kwanza kukosekana kwa Henock Inonga Baka kunaweza kuwa imechangia kiasi gani Simba Sports Club kupoteza mchezo siku ya leo?
Yes, ukiangalia ubora aliokuwa nao Inonga Baka, ukiangalia uzoefu aliokuwa nao Inonga Baka, ukiangalia majukumu yake anayoyafanya Inonga Baka, naweza nikasema kwa asilimia kubwa imechangia kwa Simba Sports Club kupoteza katika hii mechi ya leo.
Tazama ile penati ambayo imetokea, ni penati ambayo unaweza kanukuu halali mbele ya kamera, ni penati ya kizembe. Kwa beki mwenye uzoefu, kwa beki mwenye maarifa makubwa, hawezi kucheza ile lafu aliyocheza Hussein Kazi. Hussein Kazi simlaumu, bado ni bwana mdogo, bado ni kijana mdogo sana, na naamini kabisa kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, hii inaweza kawa ndio dabi yake ya kwanza kuja kucheza. Mechi yenye pressure sana, anategwa kidogo na Stefano K Azizi, anaruhusu kuingia kwenye ule mtego. Ule mtego mtu kama Inonga Baka hawezi kuruhusu. Ashaipigania timu ya taifa, amecheza mechi ya michuano ya AFCON dhidi ya Misri, taifa kubwa, taifa lenye mafanikio kuliko taifa lote katika ardhi ya Afrika. Ana uzoefu na hizi mechi. Kwa hiyo kukosekana kwake, naamini kabisa kuna pengo kubwa ambalo limetokea. Naamini kabisa miongoni mwa sababu ambazo zimechangia Simba kupoteza katika hii mechi ni kumkosa huyu beki katili Inonga Baka.
Goli la mapema Simba Sports Club huenda limechangia matokeo haya ambayo tumeyaona mpaka hivi sasa.
No, sio goli la mapema. Unajua mara nyingi timu yoyote kubwa inaweza kafungwa goli la mapema likarudi katika nidhamu, ikajiseti vizuri na kuja kupata ushindi au kutafuta ushindi. Ila kwangu mimi kuna changamoto katika aina ya ushambuliaji wa Simba Sports Club. Kuna changamoto kwenye quality ya wachezaji waliokuwepo ndani ya Simba Sports Club. Sasa hivi wachezaji wa Simba Sports Club kama wameshakaliliwa, hawana kipya tena, na hii ubunifu kwenye miguu ushapungua, na hii yale maarifa sasa hivi yashapungua. Ukiangalia wachezaji wao ambao wanawategemea, umri nao ushaanza kuwatupa mkono. Saido Ntibazonkiza miaka 36 anakimbilia 37, Clatous Chota Chama anakimbilia kwenye 30, Kibu Dennis ambaye ndo kijana tegemezi lakini bado hana maarifa makubwa ambayo anao Clatous Chota Chama au huyu Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club ni kipindi cha kujitathmini. Kwa Simba Sports Club ni kipindi cha kufanya maamuzi magumu. Kuna nyakati unahitaji walete wachezaji ambao wapo pale Simba kwa ajili ya kupita. Na ikumbuka Simba 2020-21, Simba bora kabisa. Larry Bwalya, Tadeo Lwanga, Chama, Miquissone, Chris Kope, Mushimba Mugalu. Wale wachezaji wote waliokuwa wanacheza pale Simba walikuwepo wanacheza Simba kwa ajili ya kupita, sio sehemu yao kudumu, sio sehemu ambao washamaliza maisha ya mpira. Lakini tazama wachezaji ambao wapo sasa hivi Simba Sports Club, unaona ndo wanaelekea mwishoni na ndo wachezaji tegemezi. Fabrice Luamba Ngoma anaelekea mwishoni, akitoka Simba Sports Club hana safari nyingine ya Ulaya, atatafuta timu nyingine ndogo za kutafutia kuzeekea. Tazama Saido Ntibazonkiza, maji yashamtupa mkono, akitoka Simba Sports Club sitaki kuamini kama anaweza kapata timu nyingine kubwa yenye ushindani. The same to Clatous Chota Chama, umri unaanza kumtupa mkono. Kwa hiyo kwa Simba iingie sokoni. Kwa Simba inabidi iwe na mascout wazuri. Kwa Simba Sports Club inabidi iwe na utulivu kwenye hichi kipindi cha mpito. Yanga washapitia sana hichi kipindi cha mpito, washaokota kota sana wachezaji wengi, washangaika sana na kina Fizi Konkoni, washangaika sana na hao wakina nani wachezaji wengine, yule steka hao wakina nani, wakina Ipo, washangaika sana na masteka design hiyo. Walipitia kipindi cha mpito, wakaja kutulia, wakawa na maskauti wazuri, wakaanza kuleta wachezaji wenye daraja kubwa. Wachezaji wenye daraja kubwa huwaga waongopi. Wachezaji wenye daraja kubwa huwaga wasubiri mechi, no. Wanasubiri wape mpira wakuoneshe nini walichobarikiwa katika mguu wao. Tunaona kina Pacome Zouzoua, tunaona kina Maxi Nzengeli, tunaona hawa kina Stefano K Azizi. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club msimu huu tusipoweka unafiki ni kama kwao ushaisha. Msimu huu ni kama ushamalizika. Wajipange na kuhangaika kutafuta nafasi ya pili ili waweze kushiriki katika michuano ya klabu bingwa ya msimu unaokuja. Lakini kusema katika mbio za ubingwa wa hii quality ya wachezaji waliokuwa nao, na hisi kabisa kwa msimu huu waseme yes, tunanawa mikono, tusubiri msimu ujao tuone tunapambana vipi, tunaingia vipi sokoni.
Mchezaji ambaye alisajiliwa dakika za jioni kabisa, Joseph Gede, leo ameonekana akifanya mambo kweli kweli na alikuwa akilitafuta goli, lakini mbali na hayo ni kwamba amescore goli ambalo ni goli zuri kiukweli, lakini wapo wanaosema kwamba goli hilo ni offside na wapo ambao wanasema goli hilo sio offside. Kwako kama mchambuzi, umeliona kwa sura ipi?
Yes, goli clear, goli zuri sana. Magoli yale ndio magoli ambayo yanapatikana kwenye uwanja wa mazoezi wa mwalimu yoyote. Yale ni magoli ya mazoezini. Mara nyingi tushaona magoli yale akitufunga National Ahly, wakitufunga hawa Wydad, ni wachezaji ambao wenye quality kubwa. Mchezaji anaanza kumtambuka beki pale ambapo mguu wa kiungo wake au yule mtu wa pasi ukiwa ushafika kwenye mpira, mguu ukiwa ushagusa mpira, mchezaji anaruhusiwa kutambuka, kwa sababu offside inaanza kuangaliwa pale mpira kabla hujatoka. Mpira unapoanza kupigwa ndio offside inapoangaliwa. Kwa hiyo mchezaji akishagusa ule mpira, mshambuliaji anaruhusiwa kumtambuka, kumkwepa beki na kwenda katika eneo na kwenda kufunga. Yes, tukaona katika marudio Khalid Aucho mpira alipogusa tu, Joseph Guede alikaa katika duara, akamzunguka yule beki akaenda kureceive mali, ameenda kufunga. Kwangu mimi ni goli zuri sana, na magoli kama haya yanahitajika katika mechi kubwa kama hizi. Nimpe credit, performance yake leo ilikuwa very superb. Miongoni mwa wachezaji ambao wamenikosha sana ni Joseph Guede. Utulivu hali ya juu, katuliza pressure, na hii nahisi ni uzoefu kutokana na huko nchi ambazo amezunguka. Nasikia amezunguka sana Ulaya, ashacheza soka katika nchi nyingi kubwa, ashacheza soka katika klabu nyingi za Afrika. Ule uzoefu wake umeweza kuibeba Yanga Sports Club kwenda kuondoka na ushindi katika hii siku ya leo.
Kwa maana hiyo ni kwamba goli ni halali kabisa.
Goli halali, apewe credit zake aliyepiga pasi zile tunaziita pinpoint pass. Mara mwisho kuzishuhudia hizi pasi zikipigwa alikuwa anapiga mwamba moja, magician left footer, Lali mtoto wa Mzee Bwalya.
Safi tu, twende hapo tumwangalie sasa mwalimu Benchika katika mbinu zake anafanya sabu, anamuingiza bwana Fredi Kubran anakuja kuingia kimiani na kupata goli la kwanza. Umemuona vipi Fredi? Tensheni yake ilikuwa inaonekanaje katika mchezo wa siku ya leo?
Yes, siku nzuri kazini zipo. Miongoni mwa siku nzuri kazini kwa Fred Michael ni siku ya leo. No one ambaye aliamini kama anaweza kafunga goli katika mazingira magumu kama yale. No one ambaye aliamini anaweza kafunga goli katika mechi ngumu kama hii. Ana receive mali kutoka kwa Clatous Chota Chama, kama anapiga na dash, baka anaburuzika chini, anatafuta engo, anafunga goli zuri sana. Kwangu mimi mastreka inabidi uwe namna ile. Changamoto aliyokuwa nao mastreka wa Simba Sports Club ni consistency. Leo amekupa hichi kitu, kesho kesho kutwa atakuja kuvurunda. Na sio kesho kesho kutwa tu. Tumeona baada ya kufunga lile goli hatukumuona tena Pao Malijobe akihangaika. Hatukuona tena Fred Michael. Hatukuona tena Fred Michael akihangaika. Hatukuona tena Fred Michael akitengeneza nafasi nyingine hatari. Kuna muda alipigiwa pasi akaruka free header ikaenda kudondoka mikononi mwa Djigui Diarra, lakini wanakosa utulivu, wanakosa kujipanga. Shape yao upangaji yeye na Pao Malijobe, kwa sababu kuna muda Pao Malijobe naye aliingia wakawa wanacheza kama double striker, lakini angalia shape yao, mmoja akiwa na mpira, mwingine akiwa na mpira. Wamekuwa hawana utulivu, wamekosa sanaa ya mguu, wamekosa sanaa katika miguu yao, wamekosa utulivu, wamekosa ubunifu. Kwa hiyo kwangu mimi daraja namna ile, tusipepese maneno, sio daraja la kucheza Simba Sports Club. Simba Sports Club inahitaji daraja la wachezaji wakubwa, kwa sababu Simba ina ndoto za kupigania ubingwa wa Afrika. Simba Sports Club ni timu ya tano kwa ubora barani Afrika. Unapokuwa timu ya tano kwa ubora barani Afrika, inabidi uwe na wachezaji wenye klasi ya hali ya juu. Inabidi uwe na wachezaji wenye quality ya hali ya juu. 1v1 wanafinya, 1v2 wanafinya, 1v3 wanafinya. Kwenye box wanakuwa na utulivu, wanaweza kufanya maamuzi muda wote na saa yote, wakaja kukupa matokeo. Lakini kwa quality ya wachezaji kama hawa, Pao Malijobe na Fred Michael hawawezi kuwafikisha Simba katika safari yao ya mafanikio kuelekea katika ndoto zao za kuchukua ubingwa wa Afrika.
Kwa maana hiyo ni kwamba Simba wanatakiwa kuachana nao mapema kabisa ili waweze kuendea yale ambao wanayataka mazuri.
No doubt, hilo liko wazi. Simba hawa watu wawili inabidi waachane nao mapema, watafute wachezaji wenye quality ya kuichezea Simba Sports Club.
Luis Jose Miquissone kipindi cha pili.
Yes, kwangu mimi miongoni mwa wachezaji ambao kila siku nasema washatuprove kuhusu kiwango chao ni huyu Luis Jose Miquissone. Labda awe na changamoto za nje ya uwanja, labda awe na matatizo na kocha wake, labda awe na matatizo ya kifamilia au na matatizo na mabosi wake, lakini huyu mchezaji akiwekwa sawa kisaikolojia, akiaminishwa na namba katika timu ya Simba Sports Club, akipewa mechi angalau 5 mfululizo, leo kacheza, kesho kacheza, kesho kutwa kacheza, naamini kabisa katika kitu ambacho mwalimu Benchika atakuja kujutia ni kuto kumpa mwendelezo wa nafasi huyu bwana mdogo Luis Jose Miquissone. Ana kila kitu, anajua kufight, anajua kuassist, anajua kufunga. Changamoto ipo kwa Benchika, tayari ashakalili kikosi chake, tayari ana mfumo ambao anaupenda kutumia, na hisi kwenye uwanja wa mazoezi unampa kitu, ila kwenye mechi haumpi kitu. Ila naamini kabisa ikitokea amemwamini Luis Jose Miquissone akampa dakika 90 katika mechi 5, cheza leo, cheza kesho, cheza kesho kutwa, Luis Jose Miquissone anaweza kuligain na kuja kufanya mambo makubwa, akarudi yule Luis Jose Miquissone wa 2020 2021.
Da Young African mpaka sasa hivi tuseme kombe ni la kwao.
Kiuhalisia ligi kama imeisha. Ushindi wa leo Yanga Sports Club anakuwa na point 58, point 58 against point 46, gap la point 12. Kwa ubora aliokuwa nao Yanga sio rahisi kwenda kupoteza mechi 4 alafu Simba akashinda hizo mechi 4. No doubt ubingwa msimu huu tuwakabidhi hawa Yanga, wamefanya vizuri, wana timu bora na wanastahili kuchukua ubingwa msimu huu 2023 2024.
Kwa maana hiyo sasa Simba Sports Club tuseme wajipange msimu mwingine unaokuja.
Yes.